Shem, vipi? Mbona unachukia huku peke yako? Why?
Kwanza achana nayo. Afadhali nilipokuona hapa nje ni shemeji yangu. Wajua mimi nina matatizo eh? Kule nyumbani nina matatizo yashanifika hapa. Ndugu huyo kankwenda niole anke mwingine.
Ha.
Kama lombo kama mimi nitaka nke mwenza. Kwani hivi ukinitizama sasa shemeji yangu mimi nina kasoro gani?
Ah. Shemeji umeumbika vizuri sana tu. Mungu mashallah. Mashallah.
Sasa kwani ni akaenda akaoa mke mwingine? Na haya matatizo nishayapeleka mpaka kwenu. Lakini mamako naona yapuuzia. Sasa nilivyokutana nawe hapa nataka nikutume. Nenda kakae na nduguyo useme naye. Kazungumze naye kamwambie kwamba lile alilolifanya si jema na mie silitaki. Ikiwezekana yule mwanamke aliye naye amwache abakie na mie tu. Hebu nisaidia kwa hilo shemegi yangu.
Kwanza mimi shanikira. Akaoa mke wa pili hajanialika harusi yake. Sasa kwanza mimi naye tutatambuana huko. Alafu sijali. Yes, kaoa mke wa pili. Na wewe tafuta mume huyu wa pili. Na wewe unaoa mume wa pili. Mnakuwa wewe na mke wawili. Na wewe unakuwa na wanaume hao wawili. Tit for tat. Hakuna sio sio kabisa. Umeona wazo langu? Mimi nina akili.
Kweli naziona hasa akili unazo.
Sasa hapo nitatambuana naye. Yule anajifanya mdogo wangu. Anajifanya yeye mtu mzima kuliko mimi. Ama mke wa pili mimi hajanialika.
Mpisha hapo njia nimpite.
Wewe shamtulia.
Nda zako. Nenda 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 nenda.
Mwambie na hasira naye. Ameoa mimi hajanialika.
Ashhadu an la ilaha illa Allah rabbina astaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nari. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afwa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tukienda haraka haraka hivi, unakumbuka darasa iliyopita tulizungumzia nini vile?
Tulisoma umuhimu wa kutoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia katika miezi ya kawaida, na tulisema kwamba sadaka inazima joto la kaburi, lakini pia siku ya Kiyama, kwa kila ambaye ametoa sadaka basi atasimama ama atazibwa na kivuli cha sadaka yake.
Nafurahi kusikia hivyo kwa kuwa na kuzingatia kile ambacho tunachokisoma. Nimefurahi sana kwa sababu unaonekana unavishika vile ambavyo tunavyosomesha. Lakini leo ningependa tuzungumzie faida za kuwa mkweli. Unajua ukweli ndio kitu ambacho kimekosekana katika dunia hii. Katika ndoa watu wanadanganyana, katika kazi watu wanadanganyana, masokoni watu wanadanganyana. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ba'dhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yutillaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anawaita waumini, anasema enyi wale ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha kwanza mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kumcha Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, watu wazungumze maneno yaliyokuwa sawa, maneno ya ukweli, watu wasizungumze uongo. Kitendo cha kuwa mkweli faida yake yuslihi lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutengenezea mambo yetu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atatusamehe makosa yetu.
Wa man yutillaha rasulahu faqad faza fawzan adhima, yeyote yule ambaye mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi amefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Sasa ukweli umekosekana katika mambo mengi sana. Kwa hiyo nakunasihi ifanyie kazi aya hii, lakini kuna faida moja ambayo inapatikana katika riwaya moja, tukienda haraka haraka upate kuifahamu ili nisikucheleweshe, sawa? Kuna bwana mmoja alikuwa ni miongoni mwa wafanya mambo ambayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika maisha yake akaenda akaenda akaamua kubadilika, akaachana na mambo yote yale ambayo yaliyopita. Siku moja akawa anafanya kazi zake tu za kawaida za mikono hizi za kufumafuma hizi, kushona shona. Wakati yupo nyumbani kwake akatokewa na bwana mmoja ambaye alikuwa mwizi akikimbizwa na watu. Sisi tunafahamiana. Sasa yule mwizi wakati anakimbizwa, wale wanaomkimbiza wameshika mapanga wanataka kumuua. Akakimbilia ndani kwa yule bwana. Angalia sasa kilichotokea, faida za kuwa mkweli. Alipoingia ndani pale kama kawaida, hata salamu hakuitoa. Akakaribishwa pale ndani, karibishwa, akatoa jambo lake haraka haraka, nimekuja mzee wangu, naomba unisaidie, nakimbizwa mie na mapanga na hivi na hivi, sina kwa kukimbilia, naomba unihifadhi. Yule mzee akamwambia sawa, hakuna shida, unataka nikuhifadhi? Basi ingia hapo. Akafunua kama mfano wake kama kikapu vile kilifunikwa pale, akamwambia ingia humo, kulikuwa kuna shimo, alafu baadaye akafunika na kile kikapu. Sasa wakati ashaingia pale, ghafla wale mabwana akatokea, kutokea ghafla pale na mapanga na nini, wanataka wa mdhuru yule kijana. Wakamuuliza yule mzee ambaye mwenye hekima, ambaye ameamua kubadilika na kuwa mkweli, tulikuwa tunamkimbiza mwizi wetu, hukumuona humu ndani? Yule mzee kwa kuwa mkweli akasema, nimemuona ameingia hapo, funueni hapo mtamkuta. Lakini kwa kuwa watu wamezoea uongo, wakaona lile ni la uongo, wakaamua kuondoka. Kwa hiyo yule amenusurika kwa sababu ya ukweli. Kwa hivyo hapa tujifunze, ukiwa mkweli utakuwa huru, na ukiwa mkweli kuna faida unaoipata. Watu leo wamezoea ukweli ndio uongo, uongo ndio ukweli. Kwa hiyo ukweli wake yule bwana ndio umemnusuru yule kijana pale. Nafikiri hapo umepata funzo kidogo katika hilo.
Binafsi yangu nafurahi kuendelea kujifunza kutoka kwako kila siku, na naamini kwamba kesho na kesho kutwa na mimi nitakuwa mwalimu kwa wengine. Na mwalimu mzuri ni yule ambaye anatoa kidogo alichonacho kuwapa wale wasiojua. Sio busara hata kidogo kubaki kuendelea kuwa na elimu yako, wakati huko nje kuna watu kibao wanataka kujifunza, wanahitaji elimu. Sasa Sheikh, kiukweli Sheikh Twalib, nafurahi na kila siku naendelea kuwa bora kwa sababu yako. Najivunia sana kwa hilo, lakini pia naamini kesho na kesho kutwa nami nitakuwa mwalimu kwa wengine.
Asante, nafurahi pia.
Baba, huoni aibu? Kila mtu anayepita hapa na kuangalia wewe unavuta sigara, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. At least na angalau ungeenda kujificha, alafu ukavuta hiyo masigara yako, kuliko kukaa hapa mbele ya hadhara, kila anopita, watoto, watu wazima, wote wanakuangalia wewe tu unavuta sigara. Wewe ni mtu mzima, sio kila jambo uambiwe. Wewe kuna mambo mengine ni kujiambia mwenyewe.
Tulia mwanangu, hii sigara ina madini fulani hivi inaniingiza mimi babako ili ipate nguvu ya kwenda kukutafutia wewe nguo ya sikukuu mwanangu. Kesho kutwa sikukuu, nikiwa sina nguvu hutovaa nguo. Kwa hiyo niache mimi nivute sigara ili mimi nipate nguvu nikununulie wewe nguo ya sikukuu. Nyanyuka hapo, nenda nyumbani nisubirie. Nitakuletea nini pesa baadaye utaenda kununua kama urojo, kachori. Nenda nyumbani nisubirie.
Neema ya uhai uliopewa, Je, matumizi yake ndiyo haya, neema ya uhai.
Habari yako?
Salama.
Unakaa kwa wapi?
Naishi hapa.
Umepanga ni?
Hapana.
Sasa mbona unaishi nyumba nzuri kama hii na hujapanga?
Dada, mbona una maswali mengi? Na sikufahamu unaishi wapi, sikujui.
Usiwe na wasiwasi shoga yangu. Mimi nakalia nyumba za hapo karibuni karibuni hapa. Napenda sana majirani zangu. Kwa hiyo katika mtaa wetu hapa nikaona wewe bado mgeni, kwa nikaona bora nje nikutembelee. Au vibaya jamani?
Umeolewa?
Ndiyo, nimeolewa.
Mashallah, bado mdogo alafu umeolewa. Amekuoa nani?
Lukman.
Lukman.
Asalamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Nzuri, sijui wewe.
Nashukuru alhamdulillah. Umeshindaje?
Salama.
Unamfahamu ule?
Hapana.
Usipende kumwamini kila mtu katika hichi kijiji, kwa sababu kuna baadhi ya watu ni wazuri sana ukiwaangalia usoni, lakini ndani ya mioyo yao wana roho mbaya sana.
Sawa.
Sasa mimi nipo ndani.
Sawa.
Ni kawaida Mola hutupima.
Asalamu alaikum kaka.
Unatoka wapi?
Natoka kwa shoga yangu naomba.
Hivi wewe ulifikiria hapa futari apike nani? Eti wakati humu ndani tupo mimi na wewe, na wewe ndo mwanamke unatakiwa kupika futari. Ulitegemea futari hapa apike nani?
Ndio sasa hivi nimerudi, mnasema ndo nije nipike.
Unataka kupika saa 11 hii? Unapika futari gani sasa hivi? Eh? Ile pesa ambayo nimekupa jana iko wapi?
Nayo nahifadhi.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hiyo pesa naomba ukaitafute futari ambayo unaweza kupika muda huu tuweze kula.
Haya.
Ni kawaida Mola hutupima.
Bibi we, mbona hujanipa tena mrejesho wowote? We kunikalia kimya tu, mimi sijui kiendelea chochote. Au hujafanya huo uchunguzi nilokutuma?
Shoga yangu, mimi nishafanya uchunguzi wangu na ushakamilika. Na ninapajua mpaka anapoishi, anakula nini, anavaa nini, anatoka muda gani, nishajua. Na cha kuongezea haswa, kamjengea nyumba nzuri ya kuvutia hapa kijijini kote hapa. Wanaitazama nyumba ile tu kushinda kwa yeye.
Wasemaje? Kwa kana nijenge nyumba malie? Sasa huku nkuvuka mipaka. Ukisikia kunchezea simba kiuno ndiko huku. Safi. Tusicherewe. Na kuomba alala, mpeleka kwa mganga. Mpeleka kwa mganga mie nikafanye jambo.
Na mganga mahiri. Yaani ukienda leo hii muda huu, basi jambo lako hapo hapo linatimia. Kiboko. Yaani mwenyewe utapenda.
Tena utafute mahiri. Kwa sababu mie sitaki mganga wa kwenda akanitia uongo, maana mie sitaki nimpige mtu visu, wala sitaki nimtie mtu viwembe, sitaki niingie mtu mwilini. Kama wale wafanya wengine. Maana nasikia watu watiana visu tu siku hizi. Sasa mie hayo sitaki niafikie. Nitakacho mganga akanifanyie kazi yangu kinaga ubaga. Ndani nje, nje ndani.
Basi shoga yangu usijali. Mimi mambo yangu yanaenda hivi, yananyooka. Nikisema hapa udundwe unadundwa. Kwa hiyo usijali hasa kuhusu hilo.
Ikiwezekana leo leo twende.
Usijali shoga yangu, niachie mimi kiboko yao. Unanijua mimi vizuri. Kwa hiyo nitakuendeshea mambo yangu, utafurahi. Roho burudani kabisa.
Nakuaminia we, kuna mambo ya kupindisha, lakini hawa mwaka huu mbona nataka waonesha.
Haya, kwa heri.
Nenda. Nilikuwa tusikilikana. Nakwambia mtaa hauzidi wa Mbeya huu.
Mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani.
Haya, kuna nini? Kafanyaje huyo mwanangu?
Za asubuhi.
Za asubuhi vipi? Hebu nijibu, huyo mwanangu kakutwa na nini?
Nilimwambia silewe, akaniambia nakunywa kidogo.
Kwa maana hiyo
Nilimwambia mie mama yako hataki usilewe. Ah, nakunywa kidogo tu kidogo tu. Huyu hapa. Na hii ndo kanipa zawadi yako.
uniletee mie?
Ndio ndo kanipa zawadi.
We huna adabu wewe, bilisi mmoja we. Aya, toka toka toka, bilisi mmoja weye. Yaani mtoto huyu weye, kila siku nikuzae weye tu kwa uchungu. Unaona hayo unayoyafanya, mimi naona vizuri. Ah.
Asalamu alaykum mke wangu. Sasa hizi
Muulize jogoo wale wahi kuanka kachelewa kufungua lango.
Hiyo ni iftari ya leo. Tutafanya ambavyo inawezekana ili tuweze kufutari.
Wanitafuta nseme? Watafuta nseme useme naomba kanchomoka jeuri. Maana haiwezekani futari ya ardhini yagonga kiasi hicho mtumboni itakuwaje? Kwa hiyo wewe hujaona futari nyingine zaidi ya hii? Hujaona futari nyingine zaidi ya hii midole ya zimwi? Na huko wapeleka hii? Eh? Na huko kwa kinyasi ticho wapeleka hii hii? Haiwezekani, si kweli. Huu ni uongo. Mie kushazoea unifanye mie kama sungura kila siku eh? Kwa sababu kwa inawezekana kwa wapeleka futari nzuri, tena nzuri hasa penye vichapati, penye vitambi, penye vijugu mawe, penye vitobosha wapeleka. Lakini mie sungura ndo aniletea midole ya zimu kila siku.
Basi hii mihogo ingeikamilisha. Lakini waniletea mihogo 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 go kigogo. Haina dagaa, haina nazi, haina hata kiufupi, hainukuta. Wewe kunikusudia nini? Huyo sungura akipelekewa mihogo apelekewa na majani. Na kuna siku sungura huwabadilishwa chakula baada ya mihogo akapelekewa karoti.
Lakini mke wangu, hii ni riski. Na sio kila mtu anaweza kupata hii riski, ni wachache sana. Mungu katupa hii, turidhike nayo. Mbona nikiwa nacho tunakula vyakula vizuri tu? Shida nini?
Wapeleke. Hawa waliokuwa hawana wachukulie hii wapeleke. Lakini mie sitaki. Tena sitaki. Kila siku wanifanya mie kama sungura. Eh? Wewe hujui futari nyingine? Hujui kama Ramadhani futari zabadilika? Maana ya kuweka futari nyingi nyingi, kwamba mtu Ramadhani achague angala mkono uende huku na huku. Mkono wewe wacheza drafti. Lakini wewe kila siku mkono wapo hapo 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 hapo. Kama kwa wajijua huna uwezo wa kumiliki wake wawili, usingeoa. Msimamo wangu, nataka utoke saa hizi ukanitafutie futari. Hii si futari, hii mihogo. Na riziki haichimbwa. Nataka ukanitafutie futari. Hivi sasa utoke ukanitafutie futari. Wende. Hey.
Zingatia, sitoe majibu dhaifu. Mizani ya imani ikawa pungufu. Mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani. Neema ya uhai.